Karibu sana katika tamthilia yako pendwa kabisa, tamthilia inayofahamika kwa jina la Wrong House. Wrong House kwa lugha ya Kiswahili ni jumba la maajabu, unaweza ukatafsiri kwa upande huo na bado ukaeleweka kabisa. Na episode iliyopita nakumbuka ni episode ambayo ilikuwa inasisimua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu yule jini alivyoingia kuwatafuta wale jamaa alikuwa haoni kutokana na ilizi ambayo amepewa na mganga, lakini yule jini alipoamua alikiamua kitu kimoja cha maajabu sana. Huyu Mr. Kishoka TMK, mzee wa kazi, akaamua kujibadilisha kama mganga, kwa sababu wale vijana wanamwamini kwa asilimia kubwa mganga, kwa sababu ndio mtetezi wao. Kwa hiyo jamaa akaamua kujibadilisha kuwa mganga. Baada ya kujibadilisha kuwa mganga, akaingia ndani, akakuta jamaa amepoa tu. Jamaa akamwambia njia imepatikana, naomba mnifuate. Kwa kuwa wamemuona ni mganga kabisa, wakaamua kumsikiliza. Kumbuka na mganga aliwaambia msitoke katika hicho chumba. Wauni wakatoka, wana furaha kabisa, kwa sababu ni wenyewe tu ambao wamebakia, wamepona kabisa. Kwa hiyo sasa jamaa wanatoka sasa, wanaanza kumfuata mganga. Baada ya kumfuata mganga, wamefika mbele kabisa, lakini huku tunaonyeshwa katika nyumba hilo hilo wamebaki watu wanne, sio wawili, kwa sababu mmoja ameshakufa, walibaki watano. Yule mmoja wa Twende Kilione ambaye amesuka Twende Kilione au rasta au nywele zile ameweza kuuawa, lakini waliobaki ni mwana mkubwa ambaye anafahamika kwa jina la Alakeli, lakini pia na mwanakaka ambaye anafahamika kwa jina la Benli, lakini pia kuna watu wengine kama vile akina Danieli wameweza kubaki pamoja na mwanadada mmoja, ndio ambao tunaona katika episode zote ambazo bado zinaendelea mpaka sasa. Lakini tunaona katika jumba huyu Danieli amefika, anamkuta Alakeli amelala. Ile kwanza kumwangalia Alakeli, mbona kama jamaa amekufa Alakeli, sielewi. Anaanza kulia sasa, anaanza kulia Kinyakyusa, sijui Kiwanji huko, anaanza kulia sasa. Baada ya kuanza kulia Alakeli, nani Danieli anakuta mbona kama kuna mtu ameletea mazaga hapa. Angalie vizuri, anakuta ameletewa vitumbua viwili kwenye sahani moja ya udongo safi kabisa. Plus njaa plus matatizo. Jamaa akaamua kuanza kuvibonyeza kimoja kimoja. Anabonyeza vile vitumbua, haelewi vimetoka wapi. Ile kujishtukia anakuta kama vitumbua hivi mbona sijamuona ambaye amevileta, na anavyoingia sikuona kitumbua chochote kile. Jamaa akaanza kusema hapa basi nimekwisha, kama rafiki yangu Alakeli alivyokufa. Jamaa Danieli anaamini kwamba Alakeli amekufa, kumbe Alakeli bado yupo mzima, kwa kuwa ana nguvu ya Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi bablai. Lakini huku tunaletwa na director yetu matata kabisa, tumeletwa huku katika wale watu ambao wameambiwa kwamba na mganga watoke nje. Kumbe huyu sio mganga, bali ni lile lizombi au lile ni jini la TMK, mzee wa vishoka, mzee wa kuchinja chinja. Haya sasa amewambia njia ile pale, nendeni. Sasa tunashukuru sana mganga. Jamaa wakaanza kuondoka sasa. Ile kuondoka wanatembea, lakini wana wasiwasi kwa kuwa mara kwanza masharti yao waliambiwa kwamba asitoke nje, lakini kwa sababu ni mganga ameruhusu, jamaa wakaanza kutembea. Ile jamaa ameanza Benli mbele, mwanadada yupo nyuma. Yeye anarusha hatua ya kwanza Benli, hatua ya tatu, ya nne, ya tano. Mwanadada akasita, akamwambia Benli, don't go, usiende. Benli, mimi nahisi huyu, yani roho yangu ni nzito sana kwenda huko mbele. Benli akamwambia twende, umeambiwa na mganga twende, usianze kujaji. Akamwambia hapana Benli. Benli ikabidi ageuke kwa hasira kumkombeza yule mwanadada. Akamwambia nimekuambia twende. Ili ageuke nyuma anakuta mganga hayupo. Akajua tu basi tumeshaingia cha kike hapa. Babla, yani ile walivyogundua tu kuwa mganga hayupo, basi mganga kumbe sio mganga bali ni mgangule. Wakaanza kupiga shoti za maana kwa sababu wameshatoka katika ile mipaka ambayo kodi ya mganga aliwaambia wasitoke. Wakapigwa shoti za maana, shoti kweli kweli. Jamaa ikabidi wakimbilie ndani kwa spidi ya 4G kama SGR Babla. Na kipande kinakwenda kutamatika katika episode hii hapa. Ni nini ambacho kitatokea katika episode ya 22 katika tamthilia yetu pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Wrong House, kwa tafsiri ya Kiswahili ni jumba la maajabu. We call me back.